Kuna gap moja ilikuja kutengenezwa nafikiri miaka ya 60.
Mm.
Miaka ya 60 ile gap lilitengenezwaje? Kuna watu ambao walipata baraka za kufanya ukombozi wa bara la Afrika.
Mm.
Wale wazee kweli walifanya kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana.
Mm.
Lakini baada ya kufanikiwa kufanya kitu kikubwa, walishindwa kufikiria kama msingi wao ni upi.
Mm.
Na ndio maana leo hii Afrika ni nchi mojawapo, ni bara mojawapo ambalo kuna wazee wako na miaka 70, 80, still wana enjoy national cake, wanafurahia matunda ya nchi badala ya kuwaambukiza vile vizazi vyao.
Mm.
Lakini kanisani lazima pia tujue msingi wa kanisa ni nini.
Mm. Mhm.
Kama anavyosema kuna msingi wa nchi.
Mhm.
Kama kuna msingi wa nchi ambao wako nje na dini, lakini kuna msingi wa kanisa ambao tunategemea imani, ambao tuna mfalme pale juu, lakini misingi ya ufalme wetu na ni namna gani tunajitengeneza kuwa raia wa kifalme, kanuni za kifalme na sheria zake zikoje ambazo zinatuongoza sisi vijana, na sio tu zikoje, yani zimefundishwa kwa kiasi gani kwetu, ili tuweze kuwasaidia hawa vijana ziingie kwenye akili, iwe mtazamo wao, iwe imani yao, na ziwe ni tabia zao.
Mm. Wako ndani. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tusiwafundishe tu kwamba ili mradi wamekuja kanisani wamepata neno, lakini lazima tuende mbali.
Mm. Mm.
Je, hiki tunachowafundisha, nitakapokuwa mimi baba wa kiroho hapa sipo, kuna kitu kitaendelea?
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tutazame kwa namna hiyo. Usijitazame wewe leo, tazama pap leo wewe haupo kanisani, umefariki.
Mm. Mm.
Hawa vijana uliowaandaa watafanya uzalishaji au watazaa matunda kama ulivyokuwa unazaa.
Mhm.
Kwa hiyo cha kwanza kumbe ni watumishi wenyewe kubadilika, kuwa na mtazamo wa miaka ya mbele kwamba wewe utakapokuwa haupo, ni nani atarithi kanisa hapa?
Mm. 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 Mhm.
Ni nani atarithi hiyo huduma? Je, na huduma itakuwa endelevu na itakuwa ni huduma ambayo ina msaada kwa jamii?
Mhm.
Akibadilika huyu, kuna namna atakavyoanza kuwasaidia wale vijana waliopo kanisani kwa namna ya kuwa na hatima iliyo njema hawa vijana kwa baadaye. Hapo ndo penye kipengele kurithisha.
Kurithisha. Wanasema tu toka baba yao amefariki bana, magari yale yote wamepaki, walikuwa na gesti,
Ndiyo, hazifanyi kazi, hazifanyi kazi.
imefungwa, imechoka kweli kweli. Kwa hiyo shida inakuwa kwa baba.
Ya, shida iko kwa wale waliokuwa wametangulia.
Lakini tukija kwa hawa wanaofuata, je, wanakuwa wako tayari kwenye utafiti wako mwalimu?
Na naam.
Wako tayari kweli kuendeleza?
Aha.
Maana unakuta anawaza tu kwamba nikaipige ile hela lazima niipige, ile lazima niichukue.
Kwanza
Wako tayari kurithishwa?
anayezungumza kwamba utayari ama kutokuwa tayari ni huyu huyu ambaye yuko mbele.
Mm. Mm.
Yaani huyu huyu ambaye yuko mbele ndo anaanza kuzungumza ishu ya utayari ama kutokuwa tayari.
Anaanza kuwawekea kama hamko tayari.
Huyu huyu, yani yes, huyu huyu anayeanza kuzungumza haya maneno ni mbinafsi, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto anakuwa kulingana na namna alivyolelewa, na namna alivyolelewa.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kizazi kibaya kitazalisha vijana wabaya.
Mm.
Kwa hiyo tunapoona vijana hawako sawasawa sasa hivi, kama we ni mzee unahusika.
Mm. Mhm. Mhm.
Na tafiti zinasema, kwa mfano, ukiwa
Mm.
mwanaume popote pale unapoishi, hupaswi kukubali kuona mtoto anaharibika. Mwanaume kiasilia ni mlinzi wa familia na ni mlinzi wa taifa.
Mhm.
Ulimwengu wa leo, mwanaume anamkuta mtoto hapa anafanya mambo sio ya kawaida, hawezi kumlinda.
Mm.
Hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo kizazi hakiko sawasawa. Kwa hiyo kumbe kizazi kutokuwa sawasawa na kuachilia watu wajilee wenyewe ndio unaharibu kabisa.
Wewe ambaye uko mbele ndo una nafasi ya kukirekebisha, na ndo maana kuna muda ni kosa sana kusema president kuna kitu ameshindwa kukifanya, sio fair hata kidogo.
Mm.
Yaani kile kitu unachokiona kimeshindwa kufanyika ni wewe uliye mkubwa ndo umeshindwa kukifanya.
Mhm.
Wewe uliye mkubwa ukikifanya hiki hakitafika katika level ya ukubwa huo.
Uliyetangulia. Mhm.
Kwa hiyo kuna vitu hatupaswi kulaumu watu, unapaswa kujilaumu wewe, umefanya nini sasa hivi.
Mm.